Kazi ipo. Leo kazi ipo. Tunamalizana humu leo. Mambo vipi? Yes, how are you?
I'm okay.
Yes, bwana, mashabiki wa Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini wamekuja kuisupport timu yao. Na sisi Ayo TV na millardayo.com tunawapa nafasi pengine kuzungumza na Kaizer Chiefs, mashabiki hawa. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Saha Jeyara.
Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Ni shabiki wa Da Young Africans.
Vipi, mbona una bendera ya South Africa?
Hawa ni ndugu zetu. Kama unajua mpira ni urafiki, mpira sio uadui. Kwa hiyo hawa pia hata kama ni wageni wamekuwa support na wao. Yes.
Kwa nini usingeshabikia Simba?
Na siwezi kushabikia Simba kwa sababu Simba wana mashabiki wa kutosha.
Kwa nini?
Kwa hiyo hawa wenzetu pia wanahitaji company kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo mpira sio uadui, pia ni urafiki.
Lakini kumbuka kwamba Simba akifanikiwa amefanikiwa Tanzania, pamoja na wewe mwenyewe ni shabiki wa Yanga ambayo iko Tanzania.
Sasa tunafanikiwa nini?
Kwa nini usingesupport Simba?
Siwezi kusupport Simba. Mimi ni shabiki wa timu nyingine. Yeah. Kwa hiyo mfano kama wewe mke wako wewe, siwezi kumsupport, namsupport kama shemeji, lakini nahitaji kuwa na mke wangu mimi. Kwa hiyo kuchagua mapenzi ya timu ni mimi.
Kwa hiyo leo wewe unashabikia?
Nashabikia Kaizer Chiefs aka Young Africans wa South Africa.
Kwa hiyo una uhakika wa goli ngapi leo?
Nina uhakika wa goli mbili ambazo hazina ubishi. Hazina ubishi. Kwa maana hiyo South Africa tunazidi kupaa.
Kwa hiyo baada ya ushindi utaenda zako South na wewe?
In short siwezi nikaenda South Africa. Nachotaka mimi ni support ya mashabiki wa kutoka Tanzania, sisi tunabaki hapa hapa, wenyewe wanarudi na ushindi South Africa.
Maana ni shabiki wa Yanga lakini ni shabiki pia wa Kaizer Chiefs akisapoti akitokea hapa nchini Tanzania, na tayari wako hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu baina ya Kaizer Chiefs na Simba Sports Club. Yeye anahitaji goli mbili tu. Kama unafahamu, Simba mchezo uliopita imetoka kufanya vibaya kule.
Walichokikimbia hapa kwenye game iliyopita, tulipangwa tucheze saa ngapi? Saa 10. Sio, saa 11. Wakapelekwa saa 10, kwa saa 1. Baada ya hapo wakailisha ile game. Maana wenyewe ndio waliokimbia. Sisi tupo sawa kikanuni za mpira, au sio? Wakaenda South Africa, walichokikimbia taifa hapa ndio wameenda kuikuta kule kwa Mandela. Kwa hiyo tunawaambia kitaendelea kuwepo kile kitu ambacho kilichokimbia hapa ndicho walichokwenda kupata South Africa, kinajirudia tena hapa.
Mchezo mwema.
Nashukuru. Ila nazi hazitakiwi. Zimefanyika lakini haijalishi. Mpira ingekuwa nazi zinacheza ungeona zinadunda dunda uwanjani. Kwa maana hiyo tusubiri dakika 90, tunashinda goli 2-0 South Africa kama kawaida yetu.